Nashara, Addis Ababa, Juba, Djibouti, Kampala, Dar es Salaam na hapa jijini Nairobi. Mtazamaji kutoka maeneo Shelisheli na visiwa vya Ngazija, sasa hivi ni saa 1 za usiku. Kutoka maeneo maziwa makuu kule Burundi, Rwanda na hata DRC ni saa 11 za jioni. Lilongwe, Lusaka, Johannesburg vile vile ni saa 11 za jioni. Naam, mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa Jumapili yako ya kuendea vema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za Afrika Mashariki na mie ni Nicholas Wambua nikikuletea hizi taarifa moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la The Standard Group PLC hapa jijini Nairobi. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Taifa la Rwanda limefungua mpaka wake katika upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo uliofungwa Alhamisi kufuatia vifo vilivyotokana na Ebola. Viongozi wa kijeshi nchini Sudan sawa na muungano wa upinzani sasa wameanzisha makubaliano ya kikatiba yanayotoa fursa ya serikali ya mpito. Kutana na jamaa mmoja raia wa Kenya aliyenusurika hukumu ya kifo na kupata matumaini maishani mwake.
Na mimi nilikuwa baadhi ya hawa watu watatu. Zote tulishikwa na tukapelekwa Kenyatta Hospital tukiwa chini ya ulinzi na tumewekwa handcuff kwamba sisi ni suspect.
Na kwenye Maisha Afrika wiki hii tunaangazia mabadiliko katika sekta ya usafiri wa umma nchini Kenya.
Lakini ukija hapa kwa Prestige tunakukaribisha na kuambia karibu customer. Ukiwa na mzigo na kuomba tafadhali nisaidie na mzigo wako, na muonyesha penye ataenda kubook office.
Naam, karibu kwa taarifa kamili mtazamaji. Na kwenye taarifa ya utangulizi tunaanza kule nchini Rwanda ambapo taifa hilo kwa sasa limeweza kufungua mpaka kati ya taifa hilo la Rwanda na taifa jirani, taifa la DR Congo. Kumbuka kwamba mpaka huo ulikuwa umefungwa kwa siku kadhaa kuanzia siku ya Alhamisi kutokana na vitisho vya ugonjwa wa Ebola katika mji wa Goma uliopo katika mpaka wa Rwanda na DR Congo. Ni taarifa aliyoandaa mwenzangu Siraju Rahman Abdullahi.
Shughuli za kawaida zimeonekana kurejea katika wilaya ya Rubavu baada ya kufunguliwa tena kwa mpaka wa nchi ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo iliyofungwa kutokana na kugunduliwa kwa ugonjwa wa Ebola uliothibitishwa katika mji wa mpakani wa Goma. Watu watatu waliripotiwa kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo wa Ebola katika mji wa Goma ulio na watu zaidi ya milioni 2 na hata uwanja wa kimataifa, hali iliyopelekea mpaka wa nchi hizo kufungwa kwa muda. Kufungwa kwa mpaka kati ya nchi hizo mbili kumeathiri pakubwa biashara katika eneo la Goma pale ambapo wenyeji wanategemea mji jirani wa Gisenyi, wilaya ya Rubavu.
Watu mingi habatakula leo juu bazazi yetu ya mingi banavukaka Rwanda kuleta chakula banaifikisha hapa.
Shie hatujue kama ile Ebola waliibana hapa kudwane wala kama kuko mkongomani waliibana nayo Rwanda, shie hatujue. Paske shie walishatuambia efe ya kuepukana na Ebola ni kunawa mikono ava tuvuke na tunarudia tunanawa tena mikono.
Inaaminika kuwa ugonjwa wa Ebola unaenea kwa haraka haswa kati ya mataifa jirani, suala linalolazimisha mataifa kuchukua hatua na tahadhari haswa katika miji ya mipakani. Kunawa mikono ukivuka na kurudi ikichukuliwa kama tahadhari ya kimsingi. Ugonjwa wa Ebola unahofiwa sana barani Afrika kwani ulithibitishwa kuangamiza watu zaidi ya 1700 licha ya idara na mashirika mbalimbali ya afya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa huo unaotajwa kama zimwi. Kufuatia kufunguliwa kwa mpaka kati ya Rwanda na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mamia ya watu wanaotegemea biashara mpakani wataweza kuendelea na shughuli zao, japo watahitajika kupitia ukaguzi kemkem. Siraju Rahman Abdullahi, Afrika Mashariki, KTN News.
Na katika taifa la Sudan ni kuwa wanajeshi na muungano wa upinzani katika taifa hilo Mwisho wameweza kukubaliana kubadilisha katiba ya taifa hilo ili kuweza kutoa nafasi ya serikali ya mpito. Hii ni kutokana na kubanduliwa mamlakani kwa aliyekuwa rais wa taifa la Sudan, Bwana Omar al-Bashir. Ni taarifa aliyoandaa mwenzangu Cecilia Wakesho.
Pande hizo mbili ziliafikia mkataba kuhusiana na muundo wa serikali ya mpito kwenye mazungumzo ya kina kuwahi kufanyika tangu aliyekuwa rais nchini humo Al-Bashir kupinduliwa na jeshi mnamo mwezi Aprili mwaka huu. Kulingana na mkataba huo, baraza huru litakalotawala nchi hiyo kwa miaka 3 ya serikali ya mpito hadi uchaguzi mkuu ufanyike limetangazwa tarehe 8 ya mwezi huu. Waziri mkuu atatangazwa tarehe 20 huku baraza la mawaziri likitarajiwa kuzinduliwa tarehe 28 mwezi huu. Makubaliano haya ya serikali ya mpito yaliafikiwa na Umoja wa Afrika sawa na taifa jirani la Uhabeshi kwenye mazungumzo ambayo kwa wakati mmoja yalisitishwa kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa Khartoum na kwenye miji mingine. Kwenye eneo ambalo tayari linazingirwa na vurugu, Sudani imekuwa ikishuhudia hali tete tangu jeshi kumng'atua madarakani Rais Bashir, huku mamia wakiuawa wakati wa maandamano. Mkataba huo unasema kwamba muungano wa upinzani ukipenda Forces for Freedom Change FFC utateua waziri mkuu pindi tu baada ya mkataba huo kutiwa saini. Waziri mkuu huyo atatwikwa jukumu la kuunda serikali kwa ushauriano na FFC. Hata hivyo, mawaziri wa usalama wa ndani nchini humo na ulinzi watateuliwa na baraza la kijeshi. Pande hizo mbili zinatarajiwa kutia saini za mwisho makubaliano hayo mnamo tarehe 17 mwezi huu katika sherehe zitakazofanyika mjini Khartoum na kuhudhuriwa na viongozi wa mataifa ya kigeni. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News, Afrika Mashariki.
Na tukiingia hapa nchini Kenya, mtazamaji, Bwana Wilson Kinyua ni mmoja wa walionusurika kunyongwa baada ya kufungwa kwa miaka kadhaa gerezani, lakini kwa sasa yuko huru na anasema kwamba ni nafasi nzuri alionayo sasa kujijenga na kuweza kuanzisha maisha yake upya katika jamii. Ni taarifa iliyoandaliwa na Sauti ya Amerika.
Is there, that order is there.
Kama ilivyo kwa watu wengi, Wilson Kinyua alikuja jijini Nairobi mwaka 1998 akiwa na ndoto ya kuboresha maisha yake. Alikuwa tayari kujiunga na chuo kikuu kwa masomo ya uhasibu. Ilikuwa mara yake ya kwanza jijini Nairobi, na muda mfupi baada ya kukanyanga ardhi ya Nairobi, maisha yake yakabadilika kwa namna asivyotarajia. Fumba fumbue, alijikuta katika mikono ya polisi kwa madai ya wizi wa kimabavu.
Nilikutana na crossfire kati ya gangsters and cops. Wakati walikuwa na exchange, nikajikuta tu kwa crossfire na kila mtu akaanza kutorokea maisha yake, kila mtu, kwa sababu kulikuwa na human traffic. So tulipokuwa tunatoroka, watu watatu walijeruhiwa na mimi nilikuwa baadhi ya hao watu watatu. Zote tulishikwa na tukapelekwa Kenyatta Hospital tukiwa chini ya ulinzi na tumewekwa handcuff kwamba sisi ni suspect.
Wilson alijikuta amejumuishwa kwenye genge la uhalifu bila kujua. Kutahamaki, siku chache baadaye yuko mahakamani anakabiliwa na mashtaka ya wizi kwa kutumia nguvu. Hakimu alimtia Wilson hatiani na kumpa hukumu ya kifo kwa kunyongwa.
Nilipoteza apili zangu zote ya High Court na Court of Appeal, ambayo koti ya mwisho ya Court of Appeal ndio unapewa wakili na state ambaye anakuja baada ya kupoteza kesi katika low court, kupoteza kesi katika rufaa ya kwanza na rufaa ya pili, anakuja kufanya nini wakati foundation ya kesi ishaharibika? So hivyo ndio nilipoteza kesi na nikaweza kupelekwa katika mahali panaitangwa death chambers. Death chambers ni mahali unakaa ukisubiri siku yako ya kukutana na the hangman.
Gerezani Kinyua alikuwa katika eneo la wanaosubiri kunyongwa, karibu na sehemu ambapo wafungwa walinyongewa, na kila alivyozidi kusubiri siku ya kunyongwa ndivyo alivyoathirika kimawazo.
Na hiyo mambo inakuletea kitu inaitwa psychological torture. Utapitia pale, ujui ni siku gani, ujui ni wakati gani, ni masaa gani, na unaishi hivyo. Nilikaa katika hiyo hali for 11 years.
Hata hivyo, hatua ya aliyekuwa rais wa zamani Mwai Kibaki kuondosha hukumu ya kifo hadi maisha gerezani ilimpa matumaini ya kuanza upya kujenga maisha yake. Kinyua alianza kusomea sheria akiwa gerezani na baada ya kumaliza masomo yake ya diploma na chuo kikuu cha London, Kinyua alifungua upya kesi dhidi yake na wafungwa wengine na kutetea hukumu ya kifo iliyopewa kuwa haikufaa kisheria na hatimaye wakashinda kesi hiyo.
Nilipewa 1.5 hour kuprosecute hiyo kesi yetu. So nikafanya written and oral submissions for 1.5 hours. Nikaprosecute hiyo matter and in 2016 ndio uamuzi ukatoka katika Joseph Kaberia Kainga and 11 others. Hiyo ndio ile kesi iliprosecutiwa na Justice Kimaru, Justice Lesiit and Justice Mutuku. Na wakasema kwamba, wakadeclare kwamba mandatory death sentence is unconstitutional.
Na hatimaye mahakama mwaka huu mwezi Machi kaamuru Kinyua na wenzake waachiliwe. Baada ya kupitia masaibu gerezani, Kinyua hana nia ya kuishtaki serikali ya Kenya bali nia ya kuleta mabadiliko katika idara ya gereza, huku akisubiri kuhafili na shahada ya sheria mwaka huu kutoka chuo kikuu cha London ili aanze masomo katika chuo cha sheria nchini Kenya.
Na tukisalia hapa nchini Kenya, mtazamaji, ni kuwa wiki jana ilikuwa ni wiki ya kina mama kunyonyesha, na kizaazaa kiliweza kuzuka pale bungeni katika bunge la kitaifa hapa nchini Kenya, pale ambapo mwakilishi wa wake katika kaunti ya Kwale Bi Zulekha Hassan aliweza kuingia bungeni na mtoto wake wa mwaka mmoja. Hata hivyo basi, hatua hiyo yake iliweza kuibua tumbo joto kati ya wabunge. Mwenzangu Caroline B anaarifu zaidi na hasa kuhusiana na wiki ya kina mama kunyonyesha.
As the speaker today,
Zulekha aliketi katika ukumbi wa majadiliano bungeni, mikononi akiwa amemshikilia mwanawe kwa jina Mwanabaraka wa umri wa miezi 5. Uwepo wa mtoto huyo ukawa chanzo cha utata, huku baadhi ya wabunge wakitaka aondoke mara moja.
Sergeant at Arms.
Mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma akamtetea Zulekha akisema kuwa wanawake wana haki ya kuwatunza watoto wao pahali popote. Spika wa muda wa kikao hicho, mbunge wa Luanda Christopher Omulele, akawaagiza Kaluma na Zulekha kuondoka kwenye ukumbi kwa kukiuka kanuni na mwongozo wa bunge.
Order members. Order.
In the constitution that we have currently, family has been placed at the very center of the society.
The Honorable Zulekha, kindly withdraw with decorum.
Zulekha anasema kuwa kulitokea hali ya dharura, hivyo basi hangemwacha mwanawe nyumbani.
I have to come to work. We have two sessions today, the morning one and afternoon one. And Parliament in 2013, the Parliamentary Service Commission passed that we should have a room, a creche where we can put our babies for breastfeeding staff, members and other parliamentary staff. So, and now as you ask for more women to come into parliament, you need to provide a family-friendly atmosphere at work. And other companies are doing it in the country. Parliament isn't, unfortunately.
Mwaka 2013 kamati ya kutoa huduma bungeni ilijukumiwa kutengeneza chumba maalum cha akina mama wa bunge kuwatunza watoto wao wanapokuwa kazini. Chumba hicho kilitengenezwa nje ya makao ya bunge katika orofa moja na kinamilikiwa na bunge. Aidha, mwaka uliopita Wizara ya Afya ilitoa mwongozo kwa waajiri kutengeneza vyumba safi kwa akina mama kunyonyesha. Sheria za bunge humu nchini inasema kuwa hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuingia kwenye ukumbi wa majadiliano kama sio mbunge au baadhi ya wafanyikazi wa bunge. Hivyo basi, mwanawe Zulekha alichukuliwa kama mgeni.
So what needed to have been balanced is the right to that child to breastfeed against the standing orders designating parliament exclusively for members. The other question which ought to have been addressed is, when does a child become of age to be treated as a stranger?
Zulekha si mbunge wa kwanza kufurushwa katika hali hiyo. Nchini Ujerumani, Madeleine Henfling alifurushwa kwa kumleta mwanawe wa umri wa wiki 6 bungeni sawia na mbunge Mette Abildgaard wa Denmark. Hata hivyo, kuna mataifa ambayo yanaruhusu wabunge kunyonyesha kwenye ukumbi wa majadiliano. Larissa Waters wa Australia aliwasilisha hoja bungeni akiwa amemkumbatia mwanawe wa umri wa miezi 2. Naye waziri mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern alitengeneza historia alipowasili kwenye ukumbi wa Umoja wa Mataifa akiwa na mwanawe wa umri wa miezi 3 kabla ya kutoa hotuba yake.
Caroline B, KTN News.
Na tukiingia katika mtaa wa Kibra, mtazamaji, ni kuwa taswira inazidi kubadilika katika mtaa huo, na hasa baada ya wakufunzi wa densi ya bale kuweza kuwasili kutoka mataifa ya magharibi mwa bara la Afrika kufunza watoto wadogo katika mtaa huo wa Kibra, mtazamaji. Na ni kuwa siku za awali densi hii imekuwa imesusiwa sana na watu wengi. Je, umuhimu wa densi ya bale ni upi kwa wanafunzi na hasa watoto kutoka mtaa huu wa Kibra? Ni taarifa kutoka Sauti ya Amerika.
Densi ya bale ni maarufu sana katika mataifa magharibi na mara nyingi washiriki wake ni watu wanaotoka katika familia zinazojiweza. Hata hivyo, densi hii ilianza kufunzwa barani Afrika na wakufunzi wengine wakalenga mtaa duni wa Kibera. Awali idadi ya watoto waliojiunga na densi ilikuwa ndogo ikilinganishwa na sasa. Mary Atieno ni mmoja wa wanafunzi wanaocheza densi hii. Ni densi ambayo imebadilisha maisha ya watoto wengi katika mtaa huu waliosafiri hadi mataifa kigeni kujionea densi hii na kupata mafunzo. Densi hii huchukua muda wa saa 2 na kuwa wote ni wanafunzi. Baada ya densi wao huelekea darasani kusoma. Mary Atieno anasema masomo ni muhimu na pia densi ya bale ni njia mojawapo kukuza talanta yake ambayo tayari sasa ameitambua, na kuwa idadi kubwa ya wanafunzi waliojiunga na densi imewafanikisha, na kuwa densi hii inabadili taswira ya uhalifu, shida na maisha ngumu ya mtaa wa Kibera.
Watu wengi wanaona Kibera kama ni mtaa tu watoto kufanya vituko, lakini mi nawakosoa kwa hayo. Nasema Kibera ni mtaa ulio na talanta, watu wa hapa wako na talanta, wana vipaji mbalimbali ya kufanya mambo mengi.
Watoto wengi walinyimwa nafasi ya kujiunga na densi hii na wazazi wao, kwani waliona ni kupoteza muda, huku wengine wakihofia kuwa huenda watoto wao wakavunja viungo kulingana na jinsi densi hiyo inavyochezwa. Mamake Mary amejitolea kuunga juhudi za mwanawe.
Kianza sikuwa najua ni mchezo gani juu sikuwa naielewa. But kuna saa zingine nilikuwa namkataza juu nilikuwa naona anaweza vunjika. Lakini alitia bidii hata kama ulikuwa unamkataza, but saa zingine anajificha anaenda.
Mabingwa wa densi ya bale kutoka mataifa Ulaya na Amerika Kusini walifika jijini Nairobi kuwapa mafunzo zaidi watoto hawa katika mtaa huu. Aidha, kuja kwao mtaani Kibera ni kuwapa motisha kuwa densi hii ni ya watu wote na pia huenda ikamfikisha mtu mbali iwapo ataamua kuwa hii ndio kazi ya siku za usoni.
The kids have fabulous rhythm, fabulous coordination.
Watoto hao wana uratibu mzuri wakitumia nyimbo, na kila ambacho kinahitajika ni kuleta wakufunzi pamoja na kushiriki show. Hii ni hatua ya kwanza tunafanya, na nadhani kwamba mwaka ujao, kwa kuwa tunapanga kufanya show zingine katika ukumbi wa Alliance Francaise na nyingine katika ukumbi wa National Theatre, nina matumaini kwamba kila mwaka tutaendelea kuwakuza hadi pale tutakuwa na show ya watoto wote kushiriki.
Wiki iliyopita watoto hawa waliandaa show ya densi wakiungana na wachezaji 7 kutoka mataifa ya kigeni katika ukumbi wa Alliance Francaise jijini Nairobi, na tiketi zilizouzwa zikapangiwa kujenga kituo kikubwa cha densi ya bale mtaani Kibera. Mradi huu wa mashirika ya Anos Africa na One Fine Day yanasema ujenzi wa kituo hicho utasaidia watoto hao kufanya mazoezi mazuri, kwani kwa sasa yanafanyiwa darasani baada ya somo kukamilika na kisha madawati kuondolewa.
I hope that ballet will help them with their schoolwork.
Natumai densi ya ballet itawasaidia pia na kazi yao ya shule, kuwahimiza kuwa na nidhamu, kuwa watulivu, kupata hadhi na vile vile kuwa na mavazi ya kuwatambulisha.
Mapenzi ya watoto hawa kwa densi hii ya bale huenda ikawasaidia kufikia ndoto zao, ndoto ambazo huenda ikabadili taswira ya maisha yao.
Mtazamaji, katika maisha kuwa na ndoto ni jambo moja na kuishi hiyo ndoto ni jambo jingine. Hapa tunamwangazia mtoto mmoja wa Kitanzania ambaye ana ndoto ya kuwa rubani, lakini kwa sababu ya kukosa karo sasa anauza karanga kuweza kupata zaidi ya dola 65,000 ambazo zitamwezesha kujiunga na shule ya urubani. Mwenzangu Rajabu Hassan kutoka taifa la Tanzania alituandalia taarifa hiyo.
Nasent Meena, kijana wa miaka 25, ameishi kutimiza ndoto yake, ndoto ya kupaa mawinguni.
Kwanza mimi napenda urubani. Ninaamini ndiyo kazi ambayo Mungu ameniambia kuifanya hapa duniani.
Lakini jambo la pili, sitaki kuwa rubani wa ndege tu, natamani kuwa rubani wa jamii nzima ambayo inanizunguka. Natamani wale watoto ambao wana ndoto za kuwa marubani, wale watoto ambao wana ndoto za kuwa aviation professionals ambao wako kwenye jamii waweze kuzitimiza.
Urubani imekuwa kazi ya ndoto za watoto na vijana wengi, lakini ni taaluma ghali mno ya zaidi ya dola za Kimarekani 65,000. Nascent baada ya kufahamu hilo, amekuwa akiweka akiba kutimiza ndoto yake.
Baada ya kutambua gharama ya kusomea urubani kuwa kidogo ni gharama, basi nilianza kujiwekea fedha kidogo kidogo. Dada yangu alikuwa akinifundisha namna ya kutunza fedha, na nilivyomaliza form 6 ni develop idea, nikatengeneza karanga ambazo kwa hizo karanga nimekuwa nikiziuza kwa watu zikiwa na bango limeandikwa "Buy my product, send me to flying school." Zaidi sana nimekuwa nikifikia mtu mmoja mmoja, kwa nimekuwa nikiwafikia watu ambao nilikuwa nikifikiri ni wanaweza kunichangia na wamenichangia, Watanzania, watu wa nje ya nchi, kwa maana ya Kenya, Uganda pamoja na nchi nyinginezo. Na mpaka sasa nimefikia milioni 13 za Kitanzania na nahitaji zaidi ya shilingi milioni 100 kuweza kuitimiza ndoto yangu ya kuwa rubani.
Kijana Nascent amehitimu mafunzo ya afisa uendeshaji wa ndege kutoka Regional Aviation College ya Dar es Salaam. Pia amehitimu mafunzo ya uhudumu wa ndege na kwa wakati huu ni mmoja wa waasisi wa Tanzania Youth Aviation Foundation, taasisi inayotoa elimu ya usafiri wa anga kwa vijana na watoto kuanzia miaka 5, na muda wake unaosalia kuutumia kusambaza karanga katika vituo vya mauzo.
Kwanza kwa siku naweza kuuza karanga hata 5 au 10 kwa siku hiyo. Na jinsi gani watu walivyoziitikia karanga za Nascent?
Kwanza naamini ndoto zangu zimekaribia na zitatimia, na deni ambalo niko nalo na ambalo nitakuwa nalo kwa jamii ni juu ya kuielimisha jamii kwa masuala ya usio ndege na anga kwa ujumla.
Kucheza gita ni kitu ambacho anakipenda, lakini ndoto yake kuu ni kupaa juu mawinguni. Rajabu Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Dar es Salaam.
Kwingineko, mtazamaji, ni kuwa utafiti wa kisayansi umebaini kuwa miti inaweza kuleta mabadiliko makubwa na hasa mazuri katika kupunguza kiwango cha joto duniani kwa kuondoa hewa chafu. Ni taarifa iliyoandaliwa na Sauti ya Amerika.
Kundi la Tree People linajumuisha watu waliojitolea ambao hupanda miti na mimea mingine kwenye msitu huu karibu na jiji la Los Angeles. Miti hii imezungukwa na mimea mingine kama vile ya rai na mimea ya miba miba.
Tumekuwa tukipanda aina takribani 40 za mimea ya miti. Baadhi yao ni nyasi na mimea midogo midogo, na baadhi yao ni miti kama vile miti ya mpingo.
Miti ya mimea hiyo yote ni asili kwa mfumo wa mazingira wa eneo hilo, na miti ina umuhimu mkubwa.
Tunajua kuwa miti ina manufaa mbalimbali, inatupa kivuli, inasaidia mazingira. Tunaona ongezeko kubwa la kiwango cha joto. Miti inasaidia pia kuzuia maji yanapokuwa na mafuriko.
Miti vilevile inateka kiwango kikubwa cha hewa chafu ya carbon na hivyo husaidia kupunguza kiwango cha joto duniani. Imethibitishwa na utafiti mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watafiti wa Ulaya ambao karibuni walichapisha ripoti kwenye jarida la sayansi. Utafiti huo wa hivi karibuni unaeleza kuwa misitu mipya inaweza kuteka theluthi mbili ya hewa ziada ya carbon inayoingizwa angani kutokana na shughuli za binadamu, lakini hilo sio suluhisho la pekee.
Ni mojawapo ya mambo yanayohitajika. Jengine ni kupunguza hewa chafu inayotokana na nishati ya viwanda.
Hapa California, jumuiya za hapa nazo zinafanya juhudi za kulinda misitu.
Take personal responsibility.
Chukua jukumu kibinafsi, saidia kwa kupanda miti. Ni raha kuzifanya jamii zetu kuwa kijani zaidi na kuweza kuhimili hali ya hewa.
Katika juhudi kama hizo, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed hivi karibuni alibuni mradi wa Green Legacy Initiative ambao unalenga kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa kupanda miti. Waziri Ahmed na mgeni wake mkurugenzi wa shirika la chakula duniani David Beasley kwa pamoja na raia wa Ethiopia Walipanda takriban mbegu milioni 350 za miti katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mradi huo wa Green Legacy Initiative ulianzishwa mwezi Mei ukiwa na lengo la kupanda miti bilioni 4 kote nchini Ethiopia ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu. Ethiopia sio nchi ya kwanza kufanya miradi ya kupanda misitu. India inahusisha mamilioni ya watu waliojitolea kupanda miti katika kampeni yake ya mazingira inayolenga kuzidisha misitu yake kwa hekari milioni 5 kabla mwaka 2030.
Na mtazamaji, baada ya hiyo taarifa, kwa sasa niruhusu niweze kupumzika tu kifupi, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi na sehemu ya pili ya taarifa zetu za Afrika Mashariki, ambapo tunaangazia sehemu ya maisha Afrika pamoja na taarifa nyinginezo zilizogonga vichwa vya habari. Salia hapa ndani ya KTN News, usiende mbali.
This is KTN News.